SQF TV, karibu sana katika habari za jioni. Ni Oktoba 8, 2024. Karibu sana, uko nami Pendo Godson ambaye nakuletea taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia jioni ya leo. Lakini duniani leo katika habari za kimataifa nitakuwepo na Gladness Koero akitupitisha huko kuna nini. Lakini mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X unaweza kutupata pale kama SQF TV. Karibu sana. Alii Bagdadi mwenye umri wa miaka 60, baba wa familia na mkazi wa barabara ya 4 jijini Tanga, mwenye asili ya Kiasia ambaye mke wake pamoja na dada wa kazi walikutwa wamenyongwa pamoja na kutobolewa macho yao siku kadhaa zilizopita, na yeye amekutwa amefariki baada ya mwili wake kuokotwa katika eneo la Nguvumali B jijini Tanga. Alvin Togolani akituarifu zaidi.
Mwili wa mtu huyo umekutwa katika eneo hilo lenye pori ambapo mpaka sasa bado haijajulikana chanzo cha kifo hicho. Kulingana na mashuhuda wa tukio hilo, wamesema waligundua tukio hilo baada ya kusikia harufu kali iliyokuwa ikitokea eneo ambalo amekutwa amekufa, na hivyo kuwalazimisha kujua ni kitu gani kilichopelekea harufu hiyo, na ndipo walipokutana na mwili huo. Mjumbe wa mtaa wa Nguvumali B ameongeza kuwa ndani ya siku mbili mfululizo alikuwa akikutana na harufu hiyo akiamini ni mizoga ya wanyama iliyokuwa ikitupwa na wafugaji. Ikumbukwe kuwa katika taarifa ya awali ya jeshi la polisi lilimhusisha marehemu na kifo cha mkewe pamoja na mfanyakazi ambao walikutwa wamenyongwa na kutobolewa macho nyumbani kwao barabara ya 4 mjini Tanga.
Mtoto mwenye umri wa miaka 13 ameokolewa akiwa anasafirishwa kinyemela kutoka Ngara kuelekea jijini Dar es Salaam. Tukio hilo limetokea baada ya mtoto huyo kuwekwa kwenye buti la gari, hali iliyosababisha kilio chake kusikika na abiria kutoa taarifa kwa polisi. Alvin Togolani akiripoti zaidi.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora RC Chacha amesema mtoto huyo alipochukuliwa na wazazi wake walikubaliana kwamba angepelekwa Kahama kufanya kazi, lakini baadaye alisafirishwa kwa siri kuelekea Dar es Salaam. Polisi walimwokoa mtoto huyo walipokuwa Nzega mkoani Tabora baada ya kupata taarifa kutoka kwa abiria wa basi hilo. Kamanda RC Chacha ameonya vikali wazazi wanaoruhusu watoto wao kusafirishwa bila kujua wanakokwenda na kazi wanayokwenda kufanya, akisisitiza kuwa vitendo hivi vitahatarisha usalama wa watoto.
Kuelezwa mtoto huyu mwenye umri wa miaka 13 alikuwa akisafirishwa na njia nzima kwenye basi alikuwa akilia, ikaonekana kama hakuwa na utayari wa kusafirishwa na pengine ikaonekana pengine kulikuwa na nia mbaya ya kusafirishwa kwake. Taarifa zikatolewa na raia wema kwa jeshi la polisi na ufuatiliaji ukafanyika na hatimaye amekamatwa kwenye stendi ya mabasi hapa Nzega wakati basi likiwa linaingia. Mtoto huyu kwa sasa yuko kwenye mikono salama. Taratibu za kiuchunguzi zinaendelea. Inaonekana kwamba kulikuwa na usafirishaji wa kupokezana kwa mawakala kutoka alipotoka Ngara mpaka Kahama, na lengo lilikuwa ni kumpeleka Dar es Salaam, lakini kote kulikuwa na mawakala ambao walikuwa wanapokezana kumsafirisha. Uchunguzi unaendelea kuweza kuwabaini na hatua za kisheria zitachukuliwa. Na hatua za kisheria zitachukuliwa.
Shukrani sana Alvin Togolani kwa taarifa hiyo. Naibu Waziri wa Nishati Mheshimiwa Judith Kapinga ameshiriki jukwaa la mawaziri katika kongamano la wiki ya mafuta Afrika lililofanyika jijini Cape Town, Afrika Kusini. Kongamano hilo limewaleta pamoja viongozi mbalimbali kutoka Afrika kwa lengo la kujadili fursa za uwekezaji katika sekta ya mafuta, gesi asilia na nishati mbadala. Naibu Waziri Kapinga ameambatana na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati Daktari James Mataragio, Kamishna wa Petroli na Gesi ndugu Goodluck Shirima na Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mkondo wa Juu wa Petroli PURA Mhandisi Charles Sangweni. Kongamano hilo linatarajiwa kumalizika tarehe 10 Oktoba 2024. Linatoa fursa za kutangaza miradi na uwekezaji katika sekta hizo muhimu kwa maendeleo ya bara la Afrika. Na mtazamaji, katika habari za kitaifa nimemaliza hivyo. Tuungane na Gladness Koero akitupitisha duniani leo kuna nini katika habari za kimataifa. Karibu sana Gladness Koero.
Huko Nchini Israeli, Hezbollah wanasema wamerusha makombora kuelekea mji wa Haifa na Krayot kaskazini mwa Israeli, wakisema kuwa wamerusha safu kubwa ya makombora. Jeshi la Israeli pia lilisema liligundua kurushwa kwa roketi 85 kutoka Lebanoni mara baada ya saa 6 mchana na nyingine kati ya hizo zilinaswa, lakini ajali kadhaa ziligundulika katika eneo hilo. Makombora mengine 20 yalibainika yakivuka kutoka Lebanoni kwenda katika eneo la Israeli. Huduma ya gari la wagonjwa ya Magen David Adom ya Israeli imesema mwanamke mwenye umri wa miaka 70 alijeruhiwa na wakati ilisambaa video inaonyesha jengo lililogongwa. Vyombo vya habari vya Israeli pia viliripoti kuwa jengo la Kiryat Yam huko Haifa limeharibiwa vibaya. Haifa, jiji la tatu kwa ukubwa nchini humo, lina wakazi wapatao robo milioni na lilipigwa jana kwa mara ya kwanza katika kipindi cha takribani miaka 20. Na hatimaye Korea Kaskazini, kiongozi wa Korea ya Kaskazini Kim Jong Un ametuma ujumbe wa siku ya kuzaliwa kwa Rais wa Urusi Vladimir Putin akimtaja kuwa rafiki wake wa karibu zaidi. Kim alimpongeza Putin kwa kutimiza miaka 72, akiongeza kuwa uhusiano kati ya nchi hizo mbili utaimarishwa. Uhusiano kati ya Pyongyang na Moscow umeongezeka tangu kuanza kwa vita vya Ukraini katika hatua ambayo inatia wasiwasi Magharibi. Katika hatua nyingine, siku ya Jumanne, Kim alisema Pyongyang itahakikisha hatua ya kuifanya nchi yake kuwa nchi yenye nguvu kubwa ya kijeshi yenye silaha za nyuklia. Kwa mujibu wa mtandao wa Yonhap News ukinukuu vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini KCNA, Kim alisifia uhusiano kati ya nchi zote mbili akisema umekuwa usioshindwa na wa milele tangu ziara ya Putin huko Pyongyang mwezi wa Juni. Mkutano wa uhusiano wa kindugu kati yetu utatoa mchango chanya katika kuimarisha zaidi msingi wa milele wa urafiki wa DPRK na Urusi, aliongeza, akimaanisha Korea Kaskazini kwa jina la rasmi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea. Mapema mwaka huu Putin na Kim walitia saini makubaliano ya kuahidi kwamba watasaidiana katika tukio la uchochezi dhidi ya nchi zote mbili, ingawa haikuwa wazi ni nini kilimaanisha uchokozi huo. Kim amehusishwa kuisaidia Urusi katika vita dhidi ya Ukraini kwa kuipatia silaha badala ya msaada wa kiuchumi na teknolojia. Kufikia hapo sina la ziada kimataifa. Jina langu ni Gladness Koero.
Shukrani sana Gladness Koero kwa taarifa hizo za kutupitisha duniani leo kulikuwa na vitu gani na tumeangazia hapa, ametupitisha kabisa vizuri. Nikushukuru sana mtazamaji ambao unaendelea kufuatilia SQF TV kwa taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea, na mimi niseme asante kuendelea kufuatilia SQF TV katika habari hizi za jioni. Ulikopo nami Pendo Godson, nikwambie tu mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X unaweza kutupata kama SQF TV. Tukutane tena hapo majaliwa. Bye, nikutakia wakati mwema.